Na nataka niwaambie Watanzania, sisi tuko tayari kubeba gharama ya maazimio ambayo tunakwenda kuyatoa sasa. Sisi Ngome ya Vijana tunaazimia kuendelea kufanya vikao vya ndani bila bugudha yoyote. Katiba ya mwaka 1977 inaeleza uhuru wa watu kukutana, kukusanyika, kufanya mijadala, kufanya makongamano bila bugudha yoyote. Pamoja na kwamba tumekuwa tunaliona jeshi la polisi likiingilia kati kuzuia watu kukusanyika, kufanya vikao vya ndani, sasa hivi limekuwa ni kosa la jinai kwa vyama vya siasa. Sisi tunataka kuendeleza mchakato wa katiba mpya kwa kuendelea kufanya vikao vya ndani kama ambavyo katiba ya mwaka 1977 inatutaka tufanye. Lakini pia kumekuwa na katazo batili la kuzuia kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya upinzani, sio vyama vya siasa. Tumewaona CCM, katibu wa UVCCM akifanya mikutano ya hadhara na kuhutubia mamia na maelfu ya wana CCM na Watanzania. Tumemuona katibu mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo na sekretarieti yake wakienda kwenye maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu wakifanya mikutano ya hadhara bila kubugudhiwa na polisi wala dola. Sisi vijana wa ACT Wazalendo tunatangaza tutaanza kufanya mikutano ya hadhara nchi nzima. Tutaanza na mikoa ya Lindi na Mtwara, na tarehe au ratiba rasmi ya mikutano yetu ya hadhara ambayo sisi tunataka tutokee kusini na tutaenda nchi nzima. Tukiwa tayari tutatoa taarifa kwa umma na kupitia kwenu waandishi wa habari tutaweza kuueleza umma tutaanzia wapi na itakuwa ni lini. Lakini jambo lingine ambalo tumeazimia kuendelea kudai kuwa na tume huru ya uchaguzi. Wote tunafahamu uwepo wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo chachu kwenye michakato ya kupata wawakilishi mbalimbali kwenye vyombo vya maamuzi ya nchi yetu. Rais ana wajibu wa kusikiliza matakwa ya wananchi. Anaweza akawa hapendezwi sana na madai ya wananchi juu ya katiba mpya, lakini ndiyo kitu ambacho wananchi wanakitaka. Mheshimiwa Rais ni lazima asikilize matakwa ya wananchi, hata kama hayampendezi au hayakipendezi chama chake, kwa sababu mamlaka yake yanatoka kwa wananchi. Matakwa ya wananchi yakipuuzwa, watavumilia, ila siku moja watachoka. Na siku moja wananchi wakichoka, hakuna atakayeweza kuwazuia tena, sababu nguvu ya dola na serikali haiwezi kuishinda nguvu ya umma wa wananchi.